Mambo vipi mdau wa soka, karibu sana Dream TV ili tuangalie mambo yaliyotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwenye sport. Na ili uendelee kupata update kama hizi, usisahau kusubscribe channel yetu na ili uendelee kutusupport. Karibu. Ishu ya Haji Manara bado ni pasua kichwa kutokana na kitendo chake cha kuibuka kwenye wiki ya mwananchi kisha kusherehesha na kusepa zake huku akiwa kifungoni. Kwani shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza kumpeleka kwenye kamati ya maadili kumshtaki. Sio Manara tu bali na rais wa Yanga Engineer Hersi naye kujumuika, huku wanasheria wakisema TFF imekurupuka kutoa uamuzi huo wa kumuingiza Engineer Hersi kwani yeye sio mtendaji wa klabu, na baadhi yao wakigawanyika kwa Manara, wengine wakiona amezingua kwa alichokifanya. Kitendo cha Manara kuonekana kwenye tukio hilo kimetafsiriwa na wanasheria hakuna kosa aliyoifanya kutokana na kifungo alichopewa. Kutokuwa wazi ni namna gani yapaswi kujihusisha na masuala ya soka hata kama shughuli ilikuwa ikihusisha sherehe za klabu ya soka. Wakizungumza na gazeti la Mwanaspoti kwa nyakati tofauti, walisema swala la Manara linapaswa kuwekwa wazi kwa kutolewa ufafanuzi, kwani ni mwajiriwa wa Yanga sio TFF, hivyo inaweza kutumika kwa namna nyingine yoyote tofauti na ilivyoainishwa. Kwenye ishu yake ya kufungiwa, mwanasheria Revocatus Kuuli alisema kama alitumika kwenye tamasha hilo kwa mwaliko maalum na kulipwa kutokana na kazi aliyoifanya, hakuna makosa aliyoifanya kwa sababu amefungiwa kujihusisha na masuala ya kuizungumzia Yanga akiwa kama msemaji. Manara ni mwajiriwa wa Yanga, ili aweze kujua kipi anatakiwa kufanya, anatakiwa uwazi wa hukumu yake, alisema na kuongeza, kama kaalikwa au kukodishwa kama MC hakuna makosa kwenye ishu hiyo. Kifungo chake kilisema asijihusishe na kazi ya kuizungumzia Yanga na kwenda uwanjani kwake sio kosa, ila anatakiwa kukaa katika jukwaa ya mashabiki, sio sehemu ya viongozi. Wakili Alois Komba alitaka TFF itoe ufafanuzi wa hukumu walioitoa kwa Manara ili aweze kufahamu ni vitu gani anatakiwa kufanya na kipi asifanye, kwa sababu hukumu yake haimzuii kutazama mpira bali ni kuuzungumzia. Asante sana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako toka Dream TV, na ili uendelee kupata update kama hizi kwa uharaka popote pale ulipo, usisahau kusubscribe channel yetu, maana bado ni changa sana. Karibu.